Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, bana, mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya klabu ya soka ya Simba, kuna stori nyingi ambazo zimeibuka sana kuelekea kwa nyota wa klabu ya soka ya Simba Bernard Morison, licha ya kuwa nyota wa mchezo kwa kufunga bao moja na kutoa asisti moja, lakini kuna mambo mengine ya nje ya uwanja ambayo yameibuka mara baada ya Bernard Morison kuanza katika mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji FC. Jambo ambalo lilikuwa lina trend miezi kadhaa iliyopita ni kauli ya makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Frederick Mwakalebela, ambaye alidai kwamba kesi ya Bernard Morison imefika kule katika mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS, na wametoa oda ama wametoa agizo kwamba Morison asimame kuichezea klabu ya soka ya Simba kwa muda ambao mpaka kesi hiyo itakuwa imemalizika. Kama unakumbuka, alizungumza vitu vingi sana na aliweka wazi kiasi ambacho wanatakiwa kulipa kwa ajili ya kesi hiyo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia inafahamika kwamba mwaka jana Yanga ndiyo ilipeleka malalamiko yao CAS, yani Court of Arbitration for Sports, juu ya usajili wa mchezaji Bernard Morison kwenda Simba, kwamba usajili huo haukuweza kufuata utaratibu mara baada ya usajili kuwa umekamilika. Morison aliingia kwenye mgogoro na waajiri wake hao wa zamani ambao kabla ya kwenda CAS malalamiko yalianza kusikilizwa kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji iliyo chini ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, yani TFF, ambayo mwishoni iliamua kwamba Morison ni mchezaji huru kutokana na mapungufu yaliyokuwemo kwenye mkataba wake baina na Yanga. Lakini pia tunafahamu kwamba Januari mwaka huu Yanga ililipa kiasi cha dola 24,000 za Kimarekani ambazo ni milioni 54 CAS ili kuanza kusikilizwa kesi hiyo, pesa ambayo imeelezwa ilitakiwa ilipwe kwa pande zote mbili, yani upande wa Morison na upande wa Yanga. Akifafanua swala hilo, makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema tayari wameshapangiwa hakimu wa kusikiliza kesi hiyo ambayo itaanza kusikilizwa muda wowote, kwani pesa ilikwisha kulipwa na hicho kiasi kilipaswa kulipwa na pande zote mbili. Baada ya kuona upande wa pili umekataa kulipa, wao waliamua kulipa kiasi chote ili kesi isikilizwe, maana tunahitaji haki itendeke na usajili wake kwenda Simba ambaye haukufuata utaratibu aweze kutenguliwa, alisema kauli hiyo makamu mwenyekiti wa Yanga ndugu Frederick Mwakalebela. Muda ukapita, Morison akawa hakuonekana tena uwanjani mara baada ya kauli hizi. Ikawa ni mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, Morison akaachwa Dar es Salaam bila sababu ambazo hazikueleweka. Lakini pia Morison akaachwa kwenye kikosi cha Simba ambacho kilikuja kucheza na KMC katika uwanja wa Benjamin Mkapa bila taarifa yoyote kutoka kwenye benchi la ufundi. Safari ya kwenda kule nchini Zimbabwe tena Morison akaachwa kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Platinum FC, lakini pia hakuna taarifa iliyotolewa japo ilielezwa mwanzoni kwamba Morison amepata maradhi. Picha la Morison bado likaendelea, akaonekana visiwani Zanzibar akila bata, na ikaelezwa kwamba hiyo ni anatumikia kifungo cha adhabu hiyo ya CAS kufungiwa mpaka pale ambapo maamuzi yake yatafanyika. Picha likaendelea, Morison akarejea jijini Dar es Salaam na kuonekana jukwaani Simba ikifuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na akionekana kushangilia kweli kweli. Na kesho yake picha la Morison likaamka upya mara baada ya kuonekana akirejea Simba na kuvaa zile jezi rasmi za Simba na kusafiri na kikosi ambacho kilielekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi. Matumaini ya wanasimba yakaibuka upya kwa Morison kuamini kwamba anaweza kucheza michuano ya Kombe la Mapinduzi, kwa sababu michuano hiyo ina abil sura mbili. Kwanza, michuano ambayo haishirikishi mashirikisho yoyote, yani ni michuano ambayo hata wachezaji ambao ni huru ambao hawana mikataba na timu wanaweza kucheza. Ndio maana Simba ilitumia kuweza kuwafanyia majaribio kina Kelvin Moyo na nyota wengine ambao walikuja kwa ajili ya kufanya majaribio. Kwa hiyo wengi wakajipa matumaini kwamba Morison huenda akacheza kwenye michuano ya Mapinduzi, kwani licha ya kufungiwa na CAS kama taarifa ambazo zilieleza, basi anaweza akatumika kwenye michuano hiyo, lakini pia hakufanikiwa kwenye Hilo na kocha wa Simba Selemani Matola alisisitiza kwamba Morison hakuwa fiti kwa ajili ya kucheza michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Mpaka michuano ikaisha, Morison alionekana tu kutrain na timu bila kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Picha la Morison kule visiwani Zanzibar likaishia hapo. Simba ikarejea jijini Dar es Salaam mara baada ya kupoteza fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Wamerejea Dar na Morison wakarejea moja kwa moja kambini na kuanza maandalizi ya michuano ya Simba Super Cup pamoja na kutangazwa benchi jipya la ufundi akiwemo kocha mkuu pamoja na kocha wa makipa, na kasi ikaendelea kuanza na kikosi kikajiandaa kwa ajili ya michuano ya Simba Super Cup, na Morison akaibuka kwenye mazoezi ya Simba, lakini pia kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Hilal ya pale nchini Sudan, na akaweza kufunga mabao mawili katika mchezo ule, na Morison akaonekana kuweza kurejea, kisha akaja kucheza mchezo mwingine dhidi ya TP Mazembe. Wengi wakajipa matumaini kwamba michezo hiyo ambayo Morison amecheza ni michezo ambayo haitambuliki kisheria na shirikisho la mpira barani Afrika, ni friend match, ni michezo tu ya kirafiki na haitambuliki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kuamini kwamba Morison huenda akarejea katika kikosi hicho, lakini ukiacha stori za kwamba hiyo ni michezo hiyo, wengi walimhusisha Morison na kuugua ugonjwa wa busha, yani hernia, na ilikuwa ni changamoto ambayo Morison alizungumza, na aina pia ya ushangiliaji ambao alifanya baada ya kufunga goli dhidi ya Al Hilal, aliweka mpira katika ndani ya bukta yake kuaminisha watu kwamba wale ambao walikuwa wanasema anaumwa ugonjwa huo wa hernia ama busha. Kwa hiyo ikawa hivyo, stories za Morison bado zikaendelea kutrend, lakini hakuna ambaye aliamini kwamba itakuja kutokea kwamba Morison atacheza mchezo wa ligi kutokana na yale madai ya makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ndugu Frederick Mwakalebela kwamba Morison ameweza kufungiwa na mahakama hiyo ya usuluhishi wa michezo yani CAS. So far ikamalizika story yake kwa kuonekana Morison kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji, na hapo basi tukapata picha kamili kwamba pengine kile ambacho kimesemwa na makamu mwenyekiti hakikuwa na ukweli. Kwa nini Morison aonekane wakati makamu alisema Morison amefungiwa kuweza kuitumikia Simba kutokana na kesi yake ile ambayo iliweza kupelekwa. Kwa hivyo basi ukifikiria kiundani, kuna taarifa ambazo zilitolewa ambazo sio za ukweli, ama kuna pande ambayo imejaribu kuongopa kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, au Simba wamejilipua kumtumia Morison ili waje kunyang'anywa points. Haiwezekani. Sijui kama ni kitu ambacho kinaweza kuchukua nafasi katika kikosi cha Simba, kwa sababu unawaza endapo Simba wangekuwa Morison kafungiwa kutomtumia na Simba wakalazimisha kumtumia, basi points ambazo wamezipata katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji basi zingeweza kupokonywa na Dodoma Jiji wakapewa points hizo. Lakini pia unawaza maamuzi ambayo pengine Simba pamoja na viongozi wake wanayo, hawawezi kumtumia mchezaji ambaye ameweza kufungiwa. Ni kitu ambacho ni changamoto tu kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho kinaonekana pengine inaweza ikawa upande wa Yanga taarifa zile ambazo wanazitoa hazikuwa na uhakika wa asilimia hizo ambazo makamu mwenyekiti alikuwa akiwaaminisha wapenzi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaweza kuleta migogoro, lakini pia naweza kuleta maumivu kwa baadhi ya wapenzi wa Yanga ambao walikuwa tayari wameanza kulisahau sakata la Bernard Morison, tayari walikuwa wameanza kufocus kwenye timu yao na kuacha mambo yaliyopita na kuangalia mambo yanayofuata. Kwa hiyo ni kitu ambacho ilitakiwa pengine viongozi kama wanalishughulikia walishughulikie kweli kwa misingi na ethics ili swala hilo liweze kufikia ukomo wake, lakini kutoa taarifa ambazo pengine hazijathibitishwa ama hatujui kama zina uhakika ni kitu ambacho kinawakumbusha wapenzi wa Yanga ambao walimpenda sana Bernard Morison, waliona ni nyota ambaye anaweza kuisogeza Yanga kutoka sehemu moja kwenda pengine, na akaja kuondoka katika nyakati ambazo wao hawakuzifurahia, kwamba wanarejea kwenye machungu yale ambayo yaliweza kutokea katika kipindi kile. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sijui kitakuwa na mwendelezo gani, lakini stories ndizo hizi ambazo nimeweza kukusogezea, na mimi nitapenda wewe uangalie swala hili kuanzia stories ambapo tumeanza mwanzo, lakini pia mpaka hapa ambapo tumefika, na tufanye conclusion ya pamoja kwenye taarifa ambayo ilitolewa na makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela kwenye Situation ambayo Morison ameonekana uwanjani dhidi ya Dodoma Jiji, unahisi ni pande ipi ambayo imeweza kudanganya umma? Upande wa Morison ambao ni Simba, wao wameamua kutumia mchezaji wao, lakini pia upande wa Yanga walitoa taarifa hizo. Unahisi ni yupi amedanganya umma kwa taarifa ambayo ilitolewa?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.